Kwa jina ni Amani Mwaipaja, afisa michezo wa mkoa wa Singida. Tumekuwa hapa Manyara kwa ajili ya bonanza ambalo lilishirikisha watumishi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Singida na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara. Katika ujumla wake kwa kweli bonanza limekuwa zuri sana. Tunapongeza sana viongozi wetu hususan makatibu tawala wa hii mikoa miwili pamoja na mheshimiwa mkuu wa mikoa kuona kwamba iko sababu ya watumishi kuweza kukutana kwa pamoja. Nina uhakika kila mtumishi amefurahi, tumeenjoy vya kutosha. Lakini pia tushukuru makatibu tawala wasaidizi upande wa rasilimali watu na utawala kwa kuona kwamba iko haja ya watumishi kushiriki kikamilifu katika michezo hii, ukizingatia kwamba michezo imekuwa na tija sana kwetu sisi kama watumishi, kwa sababu kupitia kukutana huku kunaenda kutusaidia sasa katika performance ya kazi zetu za kila siku tunazozifanya ofisini. Tunaamini kwamba kutoka na kuweza kutembea na kukutana na watumishi wengine kunatupa experience mpya ya kuweza kuperform majukumu ambayo tunafanya katika ofisi zetu. Lakini mimi sasa kama afisa michezo ninapongeza kipekee kwa sababu tumekuwa tukizungumza sana juu ya mazoezi, tumekuwa tukizungumza sana juu ya michezo kwa watumishi, kwa sababu ukizingatia watumishi muda mwingi wanakuwa katika kuwahudumia wananchi. Sasa kwa maana hiyo wakati mwingine wafanya kazi hizi mpaka usiku. Tunaamini kwamba wanapopata kushiriki katika michezo inawaongezea miili yao kuepukana na magonjwa yale yasiyoambukiza. Kwa hiyo kwa kufanya hivi inatupa tija, lakini pia inatusaidia kuwa na watumishi wenye afya njema, watumishi hodari ambao wanaweza kufanya majukumu waliopewa na waajiri wao vizuri na kikamilifu. Kwa hiyo mimi kwa ujumla napongeza sana, bonanza ni zuri, lakini tuwapongeze Manyara kwa kweli wamekuwa wakarimu, pamoja kwamba tumewakanda wanasema, tumewafunga magoli ya kutosha, almost michezo yote tumeshinda sisi Singida, lakini bado tunawashukuru, wamekuwa wakarimu, wamekuwa na fair play kubwa sana kiasi kwamba wametupa deni hata sisi kwamba wakati mwingine akija Singida iko sababu ya kuonyesha ule ukarimu ambao wametutendea. Lakini pia nitoe wito kwamba tumeona bonanza hili zuri, kila mtu amefurahi, lakini naamini kuna wengine ambao ofisini labda wamebaki, lakini hata katika jamii niseme tu kwamba michezo hii iwe sehemu ya maisha, yani iwe sehemu ya utumishi wetu. Kama viongozi wameweza kutupa fursa ya kuweza kushiriki katika michezo hii, hii ni fursa adimu. Ni fursa adimu na nafikiri wengi ni mashahidi kwa sababu hatujaweza kupata outing kama hizi kwa muda mrefu. Kwa hiyo natoa wito kwamba wote tushiriki, wote tushirikiane pamoja, watu jitokeze kwa wingi kushiriki katika mazoezi, lakini jitokeze kwa wingi kushiriki katika michezo. Kwa sababu faida ya michezo inaanza na yeye mwenyewe anayeshiriki. Kwa sababu pia naamini kwamba wapo ambao walitamani kuungana na sisi hawajaja, na nawaambia kwamba waje tuungane. Sisi kila siku nafanya mazoezi uwanja wa Bombardier pale. Hii itatusaidia sasa kuwa na kikosi imara. Hivi tumetangaza hatari kwa sababu mikoa mingine pia wamesikia kwamba Singida kuna timu mzuri na imani wengi watatuita, wengi tutawaita, ili sasa tuweze kumaintain ile performance ambayo tumeweza kuipata, basi itapendeza sana tuweze kujumuika kwa pamoja. Lakini sasa niseme hata katika jamii kwamba michezo hii isiishie tu kwa watumishi, vijana tushiriki katika michezo. Mheshimiwa Rais asisitiza sana na viongozi mbalimbali asisitiza sana kushiriki katika mazoezi, kushiriki katika michezo. Kwa hivyo nitoe wito kwamba tuendelee kushirikiana katika michezo ili tuwe na jamii ambayo iko salama lakini iko imara na jamii yenye afya njema.